Zote ni jina la Yesu, jina lenye uwezo ni jina la Yesu. Nitamkapo jina hilo, ngome jingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome jingine sina mimi. Yesu ni ngome yangu. Haleluya. Jina hilo nitamkapo, ngome sina. Nitamkapo, ngome zingine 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 nitamkapo, ngome zingine. Sauti yako kwa Yesu, shangwe na vigelegele. Haleluya. Piga makofi yako, piga makofi yako, piga makofi yako. Sasa ya Bwana Yesu, zunguka kidogo tu kama mimi hapa. Hata kuzunguka huwezi. Oh. Yeah, jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome jingine mimi. Nitamkapo jina hilo, ngome jingine sina. Oh. Jina lako Yesu, jina lako unaliita mahali hapa. Yesu, ngome jingine, jina lako, hakuna lingine, hakuna jina lingine, hakuna jina lingine. Ngome zingine sina, nitamkapo. Ngome zingine sina, nitamkapo. Ngome zingine sina, nitamkapo. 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 Nitamkapo mimi. Nitamkapo. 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 Nitamkapo jina hilo, ngome jingine sina. Inua, inua, rukia Yesu. Huyu mtoto anafanya vizuri. Inua Yesu, inua, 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 inua. Peperusha kitambaa chako hivi hivi. Peperusha kitambaa tu hivi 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 hivi. Kuna mtu anaona hawa watu hawana akili. Tuna akili wapendwa, tuna akili tu mzuri sana. Peperusha kitambaa chako tu tena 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 tena. Ha, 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 ha. Lazima Mungu afanye kitu hapa. Haleluya. Oh! One, two, three, four.
Jesus.
Ni maandiko unayoyajua vizuri sana, but I request to give me some muda mchache tu, and then nitakuruhusu ukaweze kurudi nyumbani. Ezekieli 37. Naomba mchungaji, kama unaweza tusomea.
Katika kitabu cha Ezekieli 37 mstari wa kwanza. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
Yes.
Mstari wa pili, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, naye tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, ee Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu
Atoe unabii.
Tena toa unabii juu ya mifupa hii, uambie, enyi mifupa mikavu, isikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitalitia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Mstari wa 6, nami nitaitia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Ndio.
Mstari wa 7, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ule mifupa ikasongeleana, mifupa kwa mifupa mwenziwe.
Ndio. Ndio.
Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, na ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake.
Ndio. Aha.
Mstari wa 9, ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu uambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka upande za pepo nne, ee pumzi, uwapumzie hawa waliouawa wapate kuishi.
Aha. Ndio.
Mstari wa 10, basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikaingia, wakaishi, wakasimama miguu yao, jeshi kubwa mno. 11. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli.
Amen.
Tazama, nao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekatiliwa mbali kabisa.
Amina, amina. Malizia mchungaji.
Mstari wa 12.
Achie hapo mchungaji.
Amen.
Tumpigie Bwana Yesu makofi sababu ya neno. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Kila mtu nyosha mkono wako wa kulia juu. Sema, Bwana Yesu, usiku wa leo, hili neno naomba liwe langu.
Bwana Yesu, usiku wa leo, ili neno naomba liwe langu, ili neno liwe sehemu usiku huu, kwa jina la Yesu.
Hili neno liwe sehemu yangu usiku huu, kwa jina la Yesu. Bwana, nena nami.
Bwana, nena nami.
In Jesus name we pray.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Ezekieli 37.
Ndio.
Huyu mtu anaitwa ni nani mwenyewe kwanza anayeongea maneno? Ni mtu anaitwa Ezekieli.
Ndio.
Ni ujumbe anaopeana kwa mambo ambaye aliongozwa in the realm of the spirit, ama aliongozwa na Roho, ama ukipenda aliongozwa na Bwana, ya kwamba akaweze kuongea mambo fulani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na huyu mtu ametumiwa na Mungu siku nyingi, huyu mtu ametembea na Mungu siku nyingi, lakini kuna mtihani mkubwa umemjia.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana, huyu mtumishi wa Bwana anasema neno la Bwana lilinijia, neno la Bwana linamtuma mahali ambapo namba 1 ni bondeni, si mlimani, lakini katika bonde.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Halo, anatumwa katika bonde, na katika bonde akifika kule kuna vitu ambavyo anakutana navyo kule.
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Na cha kushangaza ni kwamba maandiko yanasema ni mifupa, na hii mifupa maandiko yamesema ni mifupa iliyo mikavu, si mifupa ambayo ina nyama, ni mifupa ambayo haina uhai.
Amen. Ndio. Yes.
Halo, ni mifupa ambayo haina chochote.
Yes. Ndio.
Lakini anamwambia mimi nataka uende kule. Kitu cha kwanza Bwana anataka Ezekieli akaweze kuiona mifupa. Cha pili, anampima Ezekieli imani yake.
Ndio.
Anataka ajue huyu Ezekieli yuko vipi.
Ndio.
Anapofika kule ambacho anakiona, anamuuliza maswali, unaonaje, unaweza semaje kuhusu hii mifupa?
Yes. Ndio.
Na kitu ambacho anamuuliza, hii mifupa inaweza kuishi?
Yes.
Ezekieli anamwambia Bwana, anamwambia huyu ambaye anamuuliza maswali, anasema wewe ndiye unajua hii habari Bwana, mimi sina habari,
Ndio.
sijui, kwa sababu ambaye anamshinda mwanadamu yafaa peane kwa Mungu.
Amen. Ndio.
Mahali mwanadamu akifika mwisho yafaa peane kwa Mungu ashughulikie.
Yes. Ndio.
Ezekieli anaamua kupeana kwa Mungu kwa sababu amefika ukutani, hana jibu kuhusu mifupa kama inaweza kuwa hai ama hapana.
Ndio.
Akasema, Bwana wewe unayajua haya.
Ndio.
Ikawa ni mtihani Ezekieli ameelekeza kwa Mungu.
Yes.
Mungu anataka mambo yakitushinda tupeane kwake.
Ndio.
Mungu anataka hali zikulemea upeane kwake.
Yes.
Mungu anataka changamoto zikiwa nyingi upeane kwake.
Kweli.
Usipambane na hali ambayo uwezani nayo.
Ndio.
Maandiko yanasema kwamba njooni kwangu ninyi ambao mmepepeshwa na mizigo, na hii mizigo zile mizito, anasema yeye anauweza, hata kama ni nira umewekewa na uwezo wa kusaidia akaweze kupumzisha hali zote ambazo unapepeshwa, hali zote ambazo zimekufinyilia.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maandiko yanasema kwamba Bwana ana uwezo wa kuondolea mambo ya familia ambayo yamechacha.
Amen. Yes.
Neno la Bwana linasema Bwana ana uwezo wa kusaidia katika hiyo hali, ana uwezo wa kupigania, ana uwezo wa kufanya mambo yakawa vizuri kwa maisha yako.
Yes. Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ezekieli ni nabii, Ezekieli ni mtumishi wa Mungu.
Yes. Ndio.
Ezekieli ametembea na Bwana, lakini inafika mahali mambo mengine yakuwa mazito kwake, hasa hali ya kusababisha mifupa ikaweze kuwa mtu, isababishe mifupa ikaweze kuwa hai.
Kweli. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Anasema Bwana, haya mimi siyawezi, ninakuachia wewe, ninakuachia wewe, wewe Bwana unajua.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ezekieli aliposema vile, kuna jibu lilitoka kule, akasema kwamba sasa fanya hivyo Ezekieli, kazi yako ni rahisi sana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mimi nataka ukaweze kutabiri, mimi nataka ukaweze kunena, mimi nataka ukaweze kuongea, utoe sauti kwa mifupa, na utakaponena hiyo sauti kuna kitu kitafanyika pale.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Ezekieli, nataka ujue kila ambacho kitafanyika pale ni kwa sababu mimi ndio nimekuambia ukaweza kunena.
Yes. Ndio.
Ezekieli, hakuna kitu ambacho mwanadamu anaweza kufanya kwa uwezo wake.
Yes. Ndio. Hakuna.
Hakuna mtu anaweza kufanya lolote pasipo Mungu kuhusisha.
Ndio. Hakuna.
Uwe ni muujiza, iwe ni kazi, iwe ni biashara, yawe ni maisha mazuri.
Yes. Yes. Ndio.
Niko hapa kuambia kwamba hakuna kile ambacho unaweza kufanya kwa uwezo wako.
Yes. Ndio. Yes.
Mwanadamu anayesema ninaweza kufanya haya kwa nguvu zangu, nataka nikwambie kwamba hautaweza.
Ndio. Yes.
Kuna wale walisema wataweza kwa uwezo wao, mwisho wake hawakufaulu.
Ndio. Yes.
Kuna wale walisema watafaulu, lakini hawakufaulu.
Ndio. Yes.
Lakini ukatokea na mmoja anaitwa Ezekieli aliyesema kwamba Bwana ni wewe, na ni kwa sauti yako nitafanya, kwa sauti yako, kwa sababu umenena Bwana, nitaweza kutabiri.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mungu anataka mtu ambaye atamwachia nafasi.
Ndio.
Mungu anataka mtu ambaye atasema Bwana ni wewe.
Ndio.
Mungu anataka mtu atasema ya kwamba Bwana anakuachia hii hali.
Ndio. Ndio.
Usiku wa leo, majioni ya leo, niko nene kwa mtu mahali hapa, wewe ambaye unanisikiliza kwa biashara zako, Bwana anasema ya kwamba ile hali ambayo imekushinda, anasema niletee mimi, anasema peana kwangu yale ambayo amekulemea, niletee mimi Mungu, kwa maana ninao uwezo, kwa maana mimi ni Mungu, kila kitu mimi ndiye niliumba, hata wewe mwenyewe ndiye nilikuumba.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Bwana anasema ana uwezo, bora yale ambayo unayapitia ukaweze kupeana kwake, mizigo ambazo umepepanishwa ukaweze kupeana kwake, iwe ni mizigo ya magonjwa, iwe ni mizigo ya njaa, iwe ni mizigo za nini, Bwana anasema peana kwake, anasema mwachie yeye, kwa maana ukimwachia Bwana ana uwezo wa kufanya, ukimwachia yeye ana uwezo wa kutenda.
Yes. Ndio. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. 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 Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hakuna lililo gumu kwa Mungu wetu, hakuna gumu kwa Mungu wetu, hakuna lililo gumu kwa Mungu wako.
Ndio. Hakuna. Ndio.
Nakuambia hakuna lililo gumu.
Hakuna.
Umejaribu huduma imekataa, umejaribu kila kitu kimekataa.
Yes. Ndio.
Jioni ya leo niko hapa kuambia ya kwamba Bwana anaweza.
Yes. Ndio.
Niko hapa kuambia kwamba Bwana anaweza.
Yes.
Niko hapa kuambia kwa Mungu hakuna kisichowezekana.
Amen. Yes. Amen.
Yesu anayaweza yote.
Yes.
Kuna waliokuwa na shida wakamkimbilia wakapata kushughulikiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna vipofu, Bartimayo alikuwa ni kipofu, akasema mimi Bwana, mimi nataka nikaone.
Yes. Yes. Ndio. Amen.
Ukiwa na upofu wa kiroho, Bwana atafanya utaona.
Yes. Amen.
Ukiwa na upofu wa kiasili, Bwana atakupa macho.
Yes. Amen.
Ukiwa na hali zimekusonga, Bwana atakutendea.
Yes. Amen.
Yeyote asemaye niko tayari kwa ajili yako Bwana.
Yes. Yes.
Bwana anasema usiku wa leo, mimi niko kwa ajili yako.
Yes.
Mimi niko kutetea. Mimi niko kufungua. Mimi niko kufanya kazi njema kwa maisha yako. Inua sauti yako, sema niko hapa.
Niko hapa.
Nasema inua sauti yako, sema niko hapa.
Niko hapa.
Bwana anasema anataka atakayeelekeza yote kwako. Leta yale ambayo amekushinda, anataka upeane kwake. Vita ambavyo umepigana, umepigana vita vya majini, umepigana vita vya wachawi, waganga nao wakakuja, mababu wakashikana, wenye ulizaliwa wakashikana, wakakurushia vyote nguvu za giza. Usiku wa leo Bwana anasema mimi nataka ambaye una mizigo ukaweze kuleta kwangu. Wewe ambaye waganga wamekushinda, Bwana anasema leta kwangu, nina uwezo.
Yes. Amen. Amen.
Mimi Mungu nina uwezo.
Ndio.
Mimi Mungu ninaweza vita vyote.
Ndio. Yes.
Hakuna hata mara moja mahali ambapo Mungu wetu alishindwa vita.
Hakuna.
Hakuna.
Ndio.
Hakuna.
Hakuna.
There are songs we sing. Yale mwanadamu asiyoweza anaweza kutekeleza.
Yale mwanadamu
asiyoweza, unaweza, unaweza,
unaweza Bwana, unaweza. Yeah. Yale mwanadamu asiyoweza, unaweza.
Whatever that seems to be impossible to you, I've come to bring to you the God who does the impossible.
Amen.
I've come to preach to you. Mungu ambaye anafanya, ambaye amekushinda. Hii injili tumeihubiri, nitolee mtu hapa. Hii injili tumehubiri miaka mingi. Hii injili tumeifanya miaka nyingi. Nataka niseme ya kwamba Bwana atatusaidia.
Amina.
Huyu Bwana asirudi hapa tena.
Amen.
Tupiga makofi. Kwamba Bwana akaweze kutusaidia.
Amen.
Kwamba Bwana atusaidie.
Amina.
Hii injili tumeihubiri siku nyingi.
Ndio.
Na Mungu amejitukuza kwa wengi.
Amen.
Mungu ameponya wengi.
Ndio.
Mungu amesaidia wengi.
Yes.
Na hata wewe unasaidiwa.
Amina.
Ile biashara yako iliyoanguka, Bwana anakuja kuinua tena. Shughuli zako zilizokwama, Bwana anakuja kuinua tena. Wewe ambaye ulitengwa na familia, Bwana anakuteua tena. Bwana anakupea jina jipya tena. Bwana anakufanya mtu wa maana tena. Bwana anakupea historia iliyo mpya tena. Sema haleluya.
Amen.
Shout hallelujah.
Amen.
I say shout hallelujah. We serve a God who does what no man can do. Tunafanya Mungu anayefanya ambaye wanadamu hawawezi. Mungu wetu anaweza.
Anaweza. Amen.
Na kuokoa anaweza pia.
Ndio.
Nasema Mungu wetu anaweza kuokoa.
Amen.
Kuna mambo mengine Bwana anasema unahusika kwa hayo maneno, si kwamba ni kupenda kwako, lakini kwa sababu ya hali unajipata kwa mambo ambayo mwenyewe unajua si mazuri, lakini si kupenda kwako, ni hali ambayo zimekusonga. Ni kwamba kuambia usiku wa leo, Yesu yupo kwa sababu yako. Yesu yupo kwa sababu yako. Yesu yupo kwa sababu yako. Atakushughulikia, atafanya mengi kwako, atakupigania vita vyako. Ile kazi ambayo unatafuta, niko hapa usiku kukwambia kwamba Yesu anaweza kupea kazi.
Ndio Bwana. Anaweza Yesu.
Jesus is able.
Ndio.
We serve him who is able.
Yes.
Tunamtumikia aliye na uwezo. Tunatumikia aliye na uwezo.
Ndio.
Na yeyote yule aliyemujia hakuwahi jutia hata siku moja.
Ndio.
Mifupa kwa neno la Bwana Ezekieli alitamka, mifupa ikarudiana, nyama zikashikana, ikawa ni mwili wenye hauna uzima.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Mwishowe kukakuwa na pumzi, hii mifupa ikawa ni jeshi.
Ndio. Yes. Yes. Amen.
Usiku wa leo tuko hapa kuinua jeshi,
Amen.
tuko hapa kuliinua jeshi, jeshi ambalo halitawahi shindwa, jeshi ambalo litafaulu katika kila vita, jeshi ambalo ndani mwake kuna nguvu, jeshi
Amen. Yes. Yes. Yes.
Yes.
Nisaidie, ambia mtu mimi ni jeshi.
Jeshi.
Mimi ni mwanajeshi. Jeshi ambalo halishindwi. Naomba tusimame wote.
Amina.
Wapendwa walio hapa, nawaomba kwa rehema za Bwana msiende. Naomba tumuje msimame hapa tumalize pamoja. People of God this side. Nashukuru Bwana kwa kuwa nasi na wasi kwa rehema za Bwana msonga hapa tumalize pamoja. I request you, servants of God, wapendwa wote, njoo tu hapa. We are finishing. Ndugu yangu, njooni tu huko, naomba. Twende to that side. Tuje tu hapa. Mimi nimemaliza kuhubiri. Jina lingine, hakuna sehemu ingine yoyote ambayo unaweza pata suluhisho kwa hali ambazo zimekushinda.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hakuna. Kuna bwana mmoja anaitwa Zakayo.
Ndio.
Zakayo alikuwa ni mtu mfupi.
Ndio.
Aliposikia kwamba huyu Yesu anapita huku,
Yes.
Zakayo alipanda juu ya mti.
Ndio.
Na huyu Zakayo alikuwa ni mtu wa uwezo,
Yes.
lakini kuna kitu alikuwa amekosa.
Ndio.
Yawezekana kwako una kila kitu, yawezekana pesa unazo, ndiyo maisha mazuri uko nayo, but my question is, what is this that you are lacking?
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
I want to pray with you tonight. Na ikiwa unatarajia muujiza upate,
Yes.
kama wahitaji uponyaji upone,
Yes.
Bwana akushughulikie.
Amen.
Tuinue mikono zetu juu kwa Bwana. Inua mikono yako kwa Bwana. Mungu akutane na hitaji la moyo wako.
Yes.
Na tukiwa tumeinua mikono yetu juu, kati yetu ikiwa hujampokea Kristo, I want to pray with you. Asante Bwana.
Yes.
Asante Yesu.
Asante Jehova.
Asante Bwana.
Asante mtakatifu wa watakatifu.
Haleluya.
Ndio Bwana.
Asante Bwana.
Asante Jehova.
Oh Yesu. Mimi sina mwingine.
Sina mwingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana,
Mimi sina.
Mimi sina,
mimi sina
Tuna mikono yetu sisi wote. Tuna mikono yako tu.
ila wewe,
Mwambie mimi sina mwingine.
sina mwingine,
mimi sina mwingine ila wewe Bwana,
Oh!
kimbilio jingine,
kimbilio jingine ila wewe Bwana,
mimi sina mwingine,
mimi sina mwingine ila wewe Bwana,
mimi sina mwingine.
mimi sina mwingine ila wewe Bwana.
Haujaokoka kati yetu. Wote tuweke mikono zetu chini.
Yes.
Uko hapa na hujampokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haujaokoka, naomba uinue mkono wako. You are with us and you are not born again. Inua mkono wako, naenda kuombea. Mara ya mwisho, yeyote mwenye hajapokea Bwana Yesu ainue mkono wake. Aha, ainue mkono wake, yeyote yule ainue mkono wake.
Wewe mwema,